Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Bupe Mwakatundu. Leo nimekuja na somo linasema usiishi kwa udhanifu au usiishi kwa kudhani. Naposema usiishi kwa kudhani ni kitu gani? Ni hali ya mtu kuonyesha uhakika wa jambo fulani kwamba limetokea au tukio fulani kwamba limetokea wakati huna uhakika kabisa. Kwa mfano, umewaona watu wametoka kanisani, mmetoka wote wamesimama wanacheka, lakini wakicheka wanakugeukia, basi unapitisha tu walikuwa wanakusema wewe. Au ulikuwa unaumwa, hamna mtu amekupigia simu, basi unapitisha tu ameniona mimi ni mtenda dhambi, na unakuwa na uhakika kabisa. Usiishi kwa udhanifu. Nitaongea kuhusu kisa cha Sauli, Daudi na Ahimeleki, kuhani Ahimeleki. Ukisoma katika Samueli wa kwanza mlango wa 21 na 22, mlango wa 21 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, tunaona katika harakati za Daudi kumkimbia Sauli, alienda sehemu inaitwa Nobu. Hapo Nobu akakutana na kuhani Ahimeleki. Kuhani Ahimeleki akampa mkate. Daudi alienda akamwomba mkate, akampa mkate na pia akampa upanga. Daudi akamwomba silaha, akampa upanga. Kulikuwa na upanga wa Goliati. Siku hiyo alipoenda kuomba mkate na silaha akapewa upanga, kulikuwa kuna mtu anaitwa Doegi Mwedomi. Huyu Doegi Mwedomi alikuwa ni mtumishi wa Sauli, akaona hicho kitu kilichotendeka. Basi Daudi baada ya mstari wa 21, mlango wa 21 mstari wa 10, Daudi baada ya kupata mkate na ile silaha akaondoka. Ndio iliishia hapo. Alivyoenda kwa Ahimeleki, alienda kumwomba mkate, alienda kuomba silaha, akaondoka akaenda Akishi. Ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo Ahimeleki alikuwa hajui kitu chochote kinachoendelea, yule kuhani, kwamba Daudi amekimbia kutoka kwa Sauli na kadhalika. Lakini sasa mambo hayo hapo juu niliyoyasema ni tofauti kabisa ya Sauli alivyodhani. Sauli aliishi kwa udhanifu. Hebu tumwangalie sasa Sauli. Ukisoma katika Samueli ya kwanza 22 mstari wa 6, Sauli alisikia huko Gibea, alikuwa Gibea yuko na watumishi wake, akasikia habari za Daudi. Samueli wa kwanza 22 mstari wa 7 mpaka wa 8 imeandikwa, akawaambia watumishi wake waliomzunguka, sikieni sasa enyi wa Benjamini, je, huyu mwana wa Yese atawapa ninyi kila mmoja mashamba na mashamba ya mizabibu? Atawafanya kuwa maakida wa watu 1,000 na maakida wa watu 100, hata ninyi nyote mkafanya fitina juu yangu. Anadhania sasa udhanifu huo, tunamwona Sauli alikuwa na udhanifu hali ya juu. Anadhania wale watumishi wote wamemfanyia fitina na Daudi. Kwanza Daudi hakumfanyia fitina yote, alikuwa anadhani hivyo. Alafu sasa anawaingiza na hawa watumishi. Jamani, udhanifu unaweza ukaingiza kila mtu, ukaona ofisini kila mtu ni mbaya, yaani ukoo wenu wote wanakuchukia, ndio uko hivyo. Anasema hata ninyi nyote mkafanya fitina juu yangu, wala hapana mtu anifunuliaye habari hii, mwanangu afanyapo agano na mwana wa Yese, wala hapana mmoja wenu anayenisikitikia, anataka kuhurumiwa. Hamna mtu anayenisikitikia wala kunifunulia ya kuwa mwanangu amemwondokesha mtumishi wangu juu yangu anivizie kama hivi leo. Wakati haikuwa kweli kabisa kwamba Yonathani alikuwa amemweka Daudi amvizie. Hii ni udhanifu mwingine tunauona hapa. Sauli alidhani watumishi wake wote wamefanya fitina juu yake. Alidhania hapana hata mmoja katika watumishi wake anayemsikitikia. Hakuna aliyempenda, hata Yonathani mtoto wake naye amepanga kumdhuru pamoja na Daudi. Kwa hiyo akawa amepitisha hivyo, akili yake imemwelekeza hivyo. Na wewe inawezekana kuna vitu unapitisha kwenye akili yako haviko hivyo. Kwenye udhanifu lazima uchukue muda, ufanye utafiti, uongee, uulize maswali. Uulize maswali. Kuna siku moja, sio mfano mzuri kutoa sana, lakini kwa sababu ni mwalimu, ili upate kunielewa, kwa sababu hata mimi nimewahi kupita kwenye udhanifu. Kuna siku moja wakati tuko Shinyanga, nilikuwa nimeomba muda mrefu, nikawa nimechelewa kuamka. Kwa hiyo mwenzangu, na maana ya mke wangu, akaamka hakunisalimia. Nikadhani kwamba sasa huyu ameanza dharau. Kwa hiyo nikapitisha kabisa, ananidharau, anisalimii, hata mimi nitakuwa nimsalimie. Basi tu nikaanza kudhani, lakini kuna kitu ndani nikasema kwa nini simuulize? Nikamuuliza, mbona leo hata unanipita unisalimie?
Nilikuwa nimepumzika kitandani. Akaniambia nimeona umechoka. Usiku kucha karibu kuwa unaomba, nikasema nikusukume samahani, tofauti na nilivyokuwa nafikiria. Kwa hiyo ni nzuri kuwasiliana, ni nzuri kuuliza. Basi baada ya hapo mfalme Sauli akatuma watu waende kule alikokuwepo kuhani Ahimeleki Nobu. Mfalme Sauli akatuma watu, watu wakaenda kutoka kule Nobu wakamchukua Ahimeleki na jamaa yake yote, familia yote. Hawajui wanaitiwa nini, hawajui wamefanya nini. Akamwita bwana Ahimeleki. Alivyomuona tu amefika hapo, ni Samueli wa kwanza 22:10 mpaka 13. Akamwambia, yani Ahimeleki amefika tu, Sauli yeye anaanza kuongea. Sikilizeni Sauli anavyoongea. Sikia sasa, ewe mwana wa Ahitubu, yani Ahimeleki, hamna salamu, nisikia. Sauli akamuuliza, mbona umefanya fitina juu yangu wewe na mwana wa Yese? Hapo Ahimeleki yuko Kiingereza nasema puzzled, yuko anashangaa, anaanza kuhukumiwa. Ilitakiwa Sauli amuulize Daudi alikuja kufanya nini? Ilikuwaje? Apate picha. Sasa yeye anaanza tu kusema mbona umefanya fitina? Alikuwa na udhanifu. Anasema kwa maana umempa mkate na upanga, nawe umemuuliza Mungu kwa ajili yake. Hakumuuliza Mungu kwa ajili yake. Alafu ule mkate na upanga hakumpa kwa sababu ya kitu kinachohusiana na Sauli. Anasema sasa Sauli, ili aniondokee na kunivizia hata leo. Ahimeleki anashangaa tu, jamani, nini kinaendelea? Hapo hajapewa nafasi. Ukisoma mlango wa 22:14 mpaka 15, Ahimeleki akaongea. Anasema Ahimeleki akaongea maneno yafuatayo: katika watumishi wako wote, anamwambia Sauli, ni nani aliye mwaminifu kama Daudi, mwenye heshima nyumbani mwako? Huu ni mtazamo mzuri Ahimeleki anamwambia Sauli kuhusu Daudi. Mara nyingine unaweza kuwa una mtazamo mbaya kuhusu mtu, lakini ukasikia maneno mazuri ukabadilika mtazamo wako. Tuwe tayari kubadilisha mitazamo, usiweke kwamba yule ni hivi tu. Unaweza kukuta watu wanakuambia bwana yule hapana, yule ana huruma, ni kwamba hujamuelewa tu. Uwe unasikiliza. Sauli wala hakusikiliza. Ukisoma mstari wa 15, Ahimeleki anaendelea kusema, je, mimi nimeanza leo tu kumuuliza Mungu kwa ajili ya Daudi? Hasha, mfalme asinidhanie mimi mtumishi wake neno hili, wala jamaa yote ya baba yangu, kwa maana mimi mtumishi wako sijui hayo yote yaliyopungua au yanayozidi, sielewi chochote. Umeona, anamwambia sielewi chochote. Mfalme akasema, mstari wa 16, mfalme akasema, maandiko anasema, kufa utakufa Ahimeleki, wewe na jamaa yako yote ya baba zako. Basi baadaye mfalme akawaita maskari, maskari wakagoma kumuua yule kuhani kwa sababu ni familia ya kuhani. Akamwita yule Doegi Mwedomi, yule ndio akawaua, wakafa watu 80 kwa udhanifu kwa kitu ambacho hakipo. Hukumu nyingine tunazitoaga hazipo. Unaweza ukamfukuza mtu ukafanya vituko, baadaye unakuja kukumbuka umekosea sana. Basi udhanifu ni mbaya sana. Tunajifunza vitu vifuatavyo. Kwa mfano, nitatoa mifano michache. Mfano, umepoteza hela nyumbani na msichana wa kazi alikuwepo, uliweka hela mezani ikapotea 10,000, ukadhani kabisa atakuwa tu ni yule msichana. Usidhani, ita familia, uulize. Unaweza kukuta mtoto wako ndio ameanza wizi, sio huyo msichana. Baadaye ukamsemesha vibaya, ukamfukuza, kwambia nenda kwenu na utajuta. Ukaja kugundua huko hiyo hela alichukua mtoto. Unafanyaje? Unatubuje hiyo dhambi? Kwa hiyo tujihadhari sana na udhanifu. Mtu anapita hajakusalimia, usidhani kwamba kwa sababu ya kile kikazi chake amekipata. Unaweza kukuta amefiwa. Baadaye unasikia kwa na msiba, unatubuje hiyo dhambi? Kwa mara zote tujizoeshe kuishi kwa kutokuwa na udhanifu. Tutafute kuelewa jambo. Saa nyingine muombe Roho Mtakatifu. Ongea na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, kuna kitu hiki na hiki sikielewi. Wewe ni Bwana unayenifundisha na kunisaidia, nisaidie. Mungu atakusaidia. Lakini pia wasiliana na watu, usiishi kwa udhanifu. Baba, naombea msikilizaji wangu, mjalie hekima na ufahamu katika jina la Yesu. Asiishi kwa kudhani, aishi kwa uhakika. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Amen.